Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 9. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo yule jamaa sasa akaweza kuelekea nyumbani kwake, na baadaye asubuhi yake akawa amekutana na yule na akawa ameenda Kariakoo, na baadaye kutoka Kariakoo akawa amepigiwa simu na yule binti kwamba mfuate kazini kwake, kuna sehemu aelekee. Na baada ya hapo akawa amemfuata, na baada yake hakuchelewa sana akawa ameelekea Kiwalani Airport Dar es Salaam. Walipofika pale, yule jamaa anasema nikawa nimebaki ndani ya gari. Alibaki ndani ya gari akiwa akimtazama yule mwanamke au yule binti anaelekea wapi. Yule binti alionekana ni binti ambaye anaenda kukutana na mtu fulani. Sasa basi, kwa kuwa kazi zake alikuwa anazifahamu ni kazi za madini, na mtu ambaye anauza madini ananunua madini. Sawa, alijua labda anapeleka mizigo au pesa au vipi madini, alijua tu shughuli hizo. Na baadaye ni kweli yule binti akawa ameenda na kile kibegi chake, akukawia sana, ndani ya nusu saa hivi akawa amerejea akiwa kile kibegi ashakiacha kule kule. E bwana, akarudia ndani ya gari akamwambia tayari tuondoke turudi. E bwana, akuweza kumwambia kwamba amepeleka wapi, alimwambia alivyomuuliza anasema tayari ushamaliza tayari kazi zako hapa, nikajua bwana unataka usafiri bwana. Akaanza kumtania pale, nijua labda umenistukiza umenifanyia surprise tu, nataka uondoke leo. Akamwambia hapana, hata sikutaka kuondoka, kuna mtu fulani nilikuwa namkabidhi mzigo hapo. Yeye akaona ni masuala ya kibiashara, sio mbaya. Nakwambia walipiga story sana na mtoto mzuri, na baada yake anasema akaenda kumwacha kazini, jamaa akawa amerudi Kariakoo. Wakaagana kwamba jioni yule jamaa apandishe aende Mbezi akalale kule. Sawa. Lakini pia walivyoachana, jamaa akawa ameenda zake Kariakoo. Kariakoo ametulia pale ifika mpaka mida ya saa 10 hivi, saa 11 akawa ameondoka. Sawa. Akaondoka kumfuata yule binti pale kazini, kwa sababu aliagana yule ile siku wote waende Mbezi Kimara kwa yule binti. Akawa amempitia pale, anasema walienda mpaka kule kwake binti. Walifika kule wakaweza kuingia ndani kama kawaida, na yule mdogo wake yule binti alikuwa bado hajarudi, sababu alimwacha kule ndio atafunga ofisi kila kitu ataondoka, yeye ndio wa mwisho. Kwa hiyo anasema walipofika pale mazungumzo yaliendelea kama kawaida, sababu alishakuwa tayari mwenyeji wa ile nyumba, japo kuimaliza kuzunguka na kuacha kushangaa kadri ya kila siku ambavyo alikuwa anaenda. Kwa hiyo anasema akawa wameendelea na stori za hapa na pale, na akawa ameoga pale vizuri, akaandaa chakula yule binti ile siku mwenyewe pia, wakawa wamekula pale yapata. Sasa katika saa akiangalia mida kama ya saa 1, na ile siku kushangaa kwamba arudi, sababu ni mtu ambaye alishaambiwa kwamba atakuja ataenda kulala kule, na kumbuka alishalala tayari, kwa hiyo ashazoea. Kwa hiyo jamaa nakwambia, wakati huu pia nilijisikia kwamba kuwa na amani, tusikuwa na hofu kama ile siku, na aliweza kuwa mwenyeji baadhi ya mazingira, anatoka anaenda sebreni, anatoka anasema nilishakuwa baba mwenye nyumba tena. Baadaye anasema ilifika muda wa kulala na yule mwanamke, aisee, tulilala na nilienjoy naye sana, kama unavyofahamu watu wa jinsia mbili tofauti wakikutana ni wapenzi. E bwana, anakuambia mambo alikuwa sio poa, moto ni moto. Yule mwanamke ni mzuri sana, nilikuwa simchoki wala siishi nawe hamu yule mwanamke. Nadhani wasikilizaji mnaelewa, anasema hivyo kwamba wapenzi mkikutana, na hasa mwanamke ukiwa unampenda au mkiwa mnapendana, nadhani mnaelewa, usiku wenyewe unaweza ukawa mfupi sana kwenu. Basi pala anakuambia maisha yakawa yameendelea kivile, na baada yake asubuhi kukacha, kulivyokucha asubuhi katika story naye kama kawaida. Baadaye akamwambia mpenzi, ukishakunywa chai kuna kitu nataka nikuambie. E bwana, yule jamaa anakuambia alimwambia sawa yule mtoto mzuri, hicho kitu gani akifahamu. Baadaye pale chai kuandaliwa vizuri sana, na yule mdogo wake alikwisha tayari kwenda kazini. Sawa, akawaacha pale dada yake na pamoja na shemeji yake ambao ni mimi, anasema hivyo. Baadaye pale yule mwanamke anasema akaanza kumwambia, e bwana, unapoishi pale ni pazuri sana sawa, lakini sijataka upange hivi, niambie kitu kimoja hivi, tujenge nyumba au nikununulie nyumba au pale pale vipi, mwenye nyumba yako anaweza akauza ile eneo nikununulie? Yule mwanamke, yule jamaa akawa amestuka akasema, ah, uninunulie nyumba ya? Akawa amesema mbona jambo la kawaida, kama juzi nimekugea milioni 100, kwa nini leo nishindwe kununulia nyumba? Sijataka unavyoendelea kupanga pale, na pia nataka nijiachie. Hata mimi pia nikija kama mpenzi wako nataka nijiachie, sio kama na mwenzio vile uko nao katika apartment moja na nini. Ndio ni vizuri, lakini nataka sehemu ambayo utakaa peke yako na uwe na nyumba yako pia. E bwana, anakuambia nikatae nini kununuliwa nyumba, hata ikiwa wewe msikilizaji usingekataa. Anasema kamjibu pale pa haraka haraka, aisee, nitashukuru sana. Mimi naomba vyovyote ambavyo utaona ni vizuri, aidha kununua nyumba sehemu nyingine au hata ile ile, na kama ile ile kuinunua, maana yake mpaka nifanye maongezi na mwenye nyumba tuone kama labda atakuwa na ratiba za kuuza. Sasa basi, ili bila kuleta mlolongo wote, sehemu yote sinaweza nikakaa.
Kwa hiyo naomba hata tutafute tu nyumba nyingine ambayo ni nzuri. Akamuuliza ni ya thamani gani, labda niwaulize madalali. Sawa, yule mwanamke akamwambia nyumba ambayo utaiona wewe ni nzuri, endapo utakutana nao madalali na kukuambia hii nyumba na wewe pia ukarizika nayo, bei yake njoo niambie. Yule bwana kuambia yule jamaa alikuwa na shauku sana ile asubuhi baada ya kuambiwa vile. Alimpenda sana yule mwanamke. Sasa basi anakuambia sasa, yani mimi ndo nilikuwa kama nahudumiwa hivi kwenye, anasema kwamba wasikilizaji, tokea kisa kimeanza mpaka sasa hizi, tokea mahusiano nianze na yule binti, nadhani mnaona kwamba mimi ni mtu ambao nilikuwa nahudumiwa sana kuliko mimi ambavyo utoaji wangu mimi, yani sikumbuki hata pesa gani ambayo ya maana au kubwa ambayo nilikuja nimeitoa kumpatia yule. Anasema sasa baada ya pale wakawa wameondoka, akaondoka na yule binti kwa ajili ya kuelekea kazini. Kama kawaida akawa amemwacha kazini Posta Dar es Salaam, na yeye mwenyewe akawa ameelekea katika mishe zake Kariakoo. Anasema pia sasa leo kwa kuwa alikuwa na nafasi kubwa, akaweza kumpigia simu rafiki yake yule wa Kariakoo pale, ambao ile siku aliomba kwamba labda akipata muda amsue ili aweze kuongea, kuzungumza vitu. Akawa amemcheki akamwambia, "E bwana, leo mimi niko free, naomba labda tukutane tuzungumze." Jamaa naye pia kusherehesha akamwambia kama ushafika tayari kazini? Akamwambia ndio nishafika kazini. Akamwambia sawa, naomba tukutane maeneo fulani. Anasema wakakutana maeneo ya China Plaza. Kwa wenyeji wa Kariakoo Dar es Salaam wanafahamu maeneo ya China Plaza ni wapi. Anasema waliweza kukutana kule, kuna sehemu fulani ambayo ni tulivu sana, waliweza kukaa kwa ajili ya mazungumzo. Anasema kwanza kabisa yule rafiki yake akamwambia, ndugu yangu hauonekani sana. Unajua takriban saizi yapata kama miezi 7 wewe na mimi hatujaonana. Jamaa anasema alistuka pale pale akamwambia, miezi 7? Miezi 7 kivipi rafiki yangu? Mbona nichangana wakati kila siku mimi nipo? Akacheka kwanza, miezi 7 vipi rafiki yangu? Wewe mzima kweli? Akaanza kumtania hivyo akamwambia, I say mimi sikutania, yani leo niko serious ndio maana hata nimekuita hapa. Ndugu yangu hauonekani hata kidogo. Yaani nasikia hata wafanyakazi wako pale wanasema kwamba wewe sio mkaaji siku hizi ofisini. Ukienda umekaa sana dakika 20, nusu saa hapo umeshaondoka. Na mimi hapa hatujaonana kabisa, yani saizi yapata hata miezi 7. Jamaa akaweza kushangaa akasema, we si juzi tumekutana na wiki zile tena baada ya kukutana juzi wiki za nyuma pia tumekutana. Vipi mimi mbona nilikuwa nichanganya? Akamwambia ndugu yangu ndio hivyo, yani uonekana pia umebadilika sana, umebadilika sana ndugu yangu. Kwanza kabisa una utajiri mkubwa sana, hata mimi pia nimeshangazwa na hilo, lakini nimejua ni maendeleo tu, na gari pia umebadilisha. Hivi vipi rafiki yangu, kuna siri gani hapo? Mbona tuambiani? E bwana, akamwambia ni maisha tu ndugu yangu, si unajua, sema nitakupanga vizuri. Akamwambia hivyo rafiki yake, akamwambia lakini kikubwa zaidi ndugu yangu umebadilika sana, yani umekonda kweli kweli, yani hadi nashangaa. Yaani pesa unazo na umefungua sehemu nyingine pale, lakini umekonda vibaya mno. Kwanza kuna kitu ambacho kinakutesa rafiki yangu, kuna ugonjwa ambao unaumwa. Tuambiane maana wewe ndo ndugu yangu aisee, au umesahau kuhusu hilo? Jamaa anasema nilistuka sana kuniambia kwamba nimekonda. Anasema wewe unaniambia nimekonda? Mbona mimi najiona nipo kawaida katika hali ile ile. Akamwambia hebu nipige kwanza picha, akampa simu. Amempiga picha anasema mimi mbona najiona nipo kawaida. Anasema ndugu yangu hapana, umekonda. Yaani umekonda sana, na pia mimi ni rafiki yako ambaye sasa na uwezo wa kuzungumza na wewe, lakini kuna wengine pale ambao wafanyabiashara wenzetu pale Kariakoo waliweza kuniambia, hata wanaweza kuniuliza, ah, rafiki yako siku hizi mbona anaonekana yuko busy busy sana, akija akai sawa sasa kama miezi 7 hivi, au anasafiri safiri anaenda nje nini, lakini pia amekonda sana hivi, kitu gani ambacho kinamsibu? Kwa hiyo watu wengi sana wanakushangaa aisee. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua nikuulize, hata ile siku nikataka muda na wewe tuweze kuzungumza. Jamaa anasema niliinama chini kama dakika 5, nilikuwa nawaza hivi ni nini, nipo katika ulimwengu wa kawaida au naota hii ndoto? Sawa, yani nimekonda kivipi wakati mimi mwenyewe nikijiangalia najiona ni mtu ambao na afya nzuri kabisa. Anakuambia kiukweli nilichanganyikiwa sana ile siku. Na kingine sasa akamwambia kikubwa zaidi, ndugu yangu, kuna kitu nataka nikuulize. Sawa, kuhusiana na utajiri wako ndugu yangu, yani umekuwa chap sana, ndio ni miezi mingi, lakini ndugu yangu wewe na mimi tunajuana hali zetu. Hivi ni vipi unaweza ukanielekeza hata mimi? Jamaa nakuambia e bwana, nitakusimulia mkasa ambao kitu ambacho mimi nilikutana nacho. Akaanza kumsimulia pale kuhusiana na yule mwanamke, sawa, jinsi ambavyo amekutana nayo mpaka akampatia zile pesa. Jamaa yake anakuambia aliweza kushangazwa sana, akamwambia ndugu yangu, huyu mwanamke vipi hapa hapa Dar es Salaam kwamba amekupenda namna hiyo? Lakini ndugu yangu, ninachotaka nikusii, be careful, kuwa makini sana ndugu yangu. Hawa wanawake huwezi ukajua, wakati mwingine wana mabwana ambao ni majambazi, anaongwa pesa na mabwana majambazi, afa anakuja nakupatia wewe, utakuja kuingia kwenye kesi ambazo hata yani haukuwahi kuzifikiria kama utakuja kuingia. Kwa hiyo mimi nakusihi sana rafiki yangu.
Akamwambia hapana, hizi pesa ni za kwake yeye, akamsimulia kwamba huyu ni tajiri, ana sehemu yake sijui ya kununua madini na hivyo kitu ambacho kiliendelea.